Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, mnaendelea kuzifuatilia darsa zetu za fiqhi. Kitabu tunachoendelea nacho ni kitabu cha Matnu Safinatu Nnaja, kitabu cha Safina maarufu. Na kitabu hiki tupo katika, tumemaliza upande wa swala ya safar kwa mujibu wa tulivyojitahidi kuelezea na Sheikh alivyokiandika kitabu chake, na tukaongeza baadhi ya mambo ambayo kwenye kitabu hayakuwekwa kwa upana zaidi ili kuweza kuifahamu zaidi swala hii. Lakini insha Allahu Taala siku ya leo tutaitazama salatul Jumua na masharti. Tutaanzia na masharti ya swala ya Ijumaa. Faslun, kipambanuzi. Shurutul jumuati sita, sharti za Ijumaa ni sita. Shurutul jumuati sita, sharti za Ijumaa ni sita. Antakuna kulluha, iwe swala yote ya Ijumaa fi, antakuna kulluha, iwe swala yote ya Ijumaa fi wakati dhuhuri, ni wakati wa dhuhuri. Huko nyuma tuliona muda wa dhuhuri ni upi, adhuhuri inaingia saa ngapi, na ikatakiwa vile vile ile swala ya Ijumaa iwemo ndani ya muda wa dhuhuri, isije ikatoka nje au kabla ya muda. Wa an tuqama, na isimamishwe fi hitati albalad, katikati ya mji. Tukisema katikati ya mji tumaanisha sehemu ambayo kuna mzunguko wa majumba na maendeleo ya watu. Hapo inatakiwa swala ya Ijumaa iwepo, isijekuwa swala ya Ijumaa inafuatwa mwituni huko, hata mji hakuna, alafu watu wanatoka kwenye mji wanakwenda huko. Hiyo ni kwenye mji ambapo pana mzunguko wa watu na majumba wa kutosha kabisa. Wa an tusalla, na iswaliwe jamaatan, iswaliwe jamaa. Swala ya Ijumaa yatakiwa iswaliwe jamaa, isije ikaswaliwa mtu peke yake, asije akakaa nyumbani kwake au akawa msikitini peke yake akasema naswali swala ya Ijumaa. Iwe ni kwa jamaa, patikane imamu na maamuma. Wa an yakunu, na wawe wenye kuswali 40, watu 40. Wa yakunu, na wawe wenye kuswali 40, watu 40. Maanake kuanzia 40 na kwenda juu, isiwe chini ya 40. Lakini au 40 wawe na sifa gani? Ahrara, waungwana. Tukisema waungwana maana yake ni watu huru, sio watumwa. Katika zama zile za utumwa, watumwa ima wapatikana katika vita vya Kiislamu na baina ya Waislamu na makafiri, au kwa kuuzwa na kununuliwa, kama vile ambavyo biashara hizo zikifanyika wakati huo, na ilikuwa ni biashara kubwa kabisa katika zama hizo. Kwa sasa si rahisi kukuta mtumwa, lakini kama wapo sawa, lakini sio rahisi. Ila wa moja katika sharti hao 40 wawe watakaohesabiwa ni wale ambao watakuwa ni waungwana. Hata kama mtumwa yumo katika safu hatohesabiwa kwa kutimiza idadi ya 40. Tena dhukura, wanaume. Kwa msikiti unasaliwa wanawake, wanawake wakahesabiwa, wanahesabiwa wanaume kuweza kutimiliza sifa za vigezo vya Ijumaa. Mwanamke hana Ijumaa. Tena balighina, waliobaligh, yani sijakuwa ni watoto wadogo, wao wamefikia baligh katika hawa watakaohesabiwa katika 40. Mustautinina, wakazi wa mji. Mustautinina maana yake ni wakazi wa mji, wasije kuwa wageni. Wageni hawatahesabika, wataswali swala ya Ijumaa yao na itakuwa sahihi, lakini hawatahesabika katika kutimiza idadi. Kwa hiyo mfano ikitokea hawajatimia 40, hutahesabu, lakini utakisia pale kwamba hapa 40 hawajatimia, basi watu wataswali swala ya dhuhuri. Tatolewa hutuba, ikimaliza hutuba muda wa kuswali watakuswali, wanaangalia tuna watu 25 waliobakia, watoto wengine, wageni wamepita tukuja harusini pale wakaswali. Hawa watu wahesabu na tutaswali swala ya dhuhuri. Imamu atasema jamani, tunaswali swala ya dhuhuri kwa sababu hatujatimia idadi ya 40. Naam.
Wa alla tasbiqaha, wala isije ikaitangulia Ijumaa, wala tuqarina, wala isije ikagongana jumuatun na Ijumaa nyingine, fi tilka albalad, katika mji huo, katika mji mmoja. Yani wa alla tasbiqaha, wala isije ikaitangulia Ijumaa, wala tuqarinaha, wala isije ikagongana na Ijumaa jumaatun, Ijumaa nyingine, fi tilka albalad, katika mji mmoja. Yani mji pengine ni mdogo tu, kukawa kuna misikiti miwili yote ikaswali Ijumaa, mmoja ukaitangulia msikiti mwenzake kuswali Ijumaa, au zikagongana swala za Ijumaa misikiti miwili, itakuwa swala iliyokuja baadaye, ile iliyokuja baada ya mwenzake, ile itakuwa ni batil, haijafungamana, haijawa, kwa sababu katika mji ule mdogo walikuwa wakubaliane tu kwamba sisi tutaswali msikiti huu ili iswaliwe sehemu moja. Lakini kama kuna mji ambao kama Wete, Chake Chake na maeneo mengine ambayo ni miji mikubwa, watu wapo wengi, kuswali kuwakusanya msikiti mmoja itakuwa ni mtihani. Ndio maana tukaona katika miji yetu kuna misikiti tofauti, wanaswali Ijumaa pale na pale wanaswali, lakini bila na zote zinakubalika kwa sababu ni mji tosha kabisa na watu idadi yao sio ndogo. Naam. Kwa hiyo itategemea na ule mji ukubwa wake na idadi ya watu wake. Wa an yataqaddamaha, na itanguliwe swala ya Ijumaa khutubatani, na khutuba mbili. Au an yataqaddamaha, na zitangulie hizo swala, zitangulie swala ya Ijumaa khutubatani, khutuba mbili. Yani kwanza zitangulie khutba, baadaye ndiyo swala. Tazama hapo. Kwanza katika swala ya Ijumaa zinakuja khutuba mbili, baadaye ndo watu wanaswali swala ya Ijumaa rakaa mbili. Lakini katika swala ya Idi inatangulia swala, ndipo zinakuja khutba, tofauti na Ijumaa. Insha Allah Taala, hiyo ndio fasli yetu kuhusu sharti ya swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki ya kuifahamu dini yake na kuifuata. Billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.